Mipaka ya Tanzania. Kumbuka unapewa nguvu na City Institute of Health Dar es Salaam, lakini pia tuko na Bejez Logistic Company, bila kuwasahau Kilimanjaro Institute of Health Dar es Salaam. Hawa wote wakiendelea kutupa nguvu kuhakikisha taarifa na maarifa na kufikia sebuleni kwako ama kiganjani mwako. Hii ni Nakivona Sports na tunazungumza hapa masala mazima ya kimichezo. Leo kubwa zaidi tunaungana na rais wa City Sports Academy ambao jana walikuwa na jambo kubwa kwelikweli kuzungumza na waandishi wa habari. Kubwa zaidi nini hasa kimewapelekea kuzungumza hayo ambayo wameyazungumza, lakini hapa tuko naye rais ili atanabaishe mengi mazuri ambayo City Sports Academy wamejiandaa nayo. Shabani, uko moja kwa moja kupitia Nakivona Media.
Na jioni Nakivona.
Naam, uko vizuri Shabani?
Nipo vizuri na kupata vizuri na kupata vizuri.
Naam, tujalie kile ambacho kilisababisha kama City Sports Academy kuzungumza na waandishi wa habari na mipango mikakati kuelekea pale Moshi ipoje? Wewe kama rais tanabaisha hapa kupitia Nakivona Media.
Sisi tuko tayari, tumejipanga vizuri na timu nzima ipo kamili, na Mwenyezi Mungu akijalia timu itaingia kambini tarehe 18 kwa ajili ya kujifua kwenye mtanange wa mashindano ya Afrika Mashariki yatakayofanyika kule mjini Moshi tarehe 25. Kwa hiyo timu imeitwa kambini tarehe 18 pale visiwani Zanzibar, ambapo mazoezi yatafanyika katika viwanja vya Mao Zedong ambavyo na vimekarabatiwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar mjini Zanzibar.
Ukitazama morali ya vijana wewe kama rais, lakini pia ukizungumza na kocha ambaye yeye anawanoa hao vijana, ni kitu gani unakiona ama taswira gani inakujia kama rais?
Kocha amesha zungumza na wachezaji, na jana nilikuwa na wachezaji nimezungumza nao na kuwaonyesha kwamba ni kitu gani Watanzania wanasubiri, ni kitu gani Wazanzibari wanasubiri, na wanaonekana wapo na ari, wapo na uchu wa kwenda kuonyesha kwamba City Sports Academy ni taasisi ya aina gani, ni kituo cha aina gani. Kwa hiyo hilo sina shaka nalo, wachezaji wako vizuri na benchi la ufundi liko vizuri, na kocha alizungumza pia na waandishi wa habari na alionyesha kwamba hakuna cha zaidi ambacho wanakifanya ni zaidi ya kwenda kulichukua kombe ambalo nadhani baada ya mashindano ya tarehe 25 wa Zanzibar wajiandae, ima tulipokee kupitia bandari ya Zanzibar au tupitie uwanja wa Amani Abeid Karume. Kombe ni lazima kwa mujibu wa kocha na benchi la ufundi.
Tuwazungumzie wadhamini wenu ambao ni City Institute. Tumeona uzi ambao kama City Sport mmeutambulisha na nimeona ni mapinduzi makubwa ya special kits ambazo mmekuwa nazo. Pengine kuna kitu gani cha ziada baina ya City Sports Academy na City Institute of Health Dar es Salaam?
Kwanza ujue City Institute ni taasisi kubwa, ni taasisi kubwa inayojishughulisha na utoaji wa elimu kwenye ngazi ya diploma, masomo ya science kwa maana ya pharmacy, clinical medicine, medical laboratory na vitu kama hivyo, na hawana jambo dogo, na hilo ndilo ambalo tulimejionyesha kwamba moja ya kazi yetu au moja ya objective yetu ni kufanya mapinduzi ya kisoka kwenye academy nchini Tanzania, lakini pia visiwani Zanzibar, na ndio maana umeona kits zetu zimezinduliwa kwa aina yake. Kits zetu zimezinduliwa kibabe, kits zetu zimezinduliwa kwa staili ambayo sidhani kama kuna academy ambayo imeweza kufanya vile zaidi. Tunaziona timu tena kubwa hapa nchini kama Simba na Yanga, kutoka nje labda akina Barcelona, Real Madrid, wao ndio wanazindua kits zao kwa staili ile. Kwa hiyo hii mojawapo ni mapinduzi. Tunataka tuonyeshe kwamba City Institute of Health Dar es Salaam inakuja na nguvu ya tofauti kwenye swala zima la sports, na ndio maana umeona kwamba uzinduzi wa news wa kits zetu kwa maana ya jezi za away na nyumbani, lakini za mazoezi zimezinduliwa kibabe.
Wanaotufuatilia wanatamani labda kujua ikiwa kama taasisi ina mission na vision, City Sports Academy ina mission na vision gani hapa nchini?
Kwanza sisi lengo, sisi vision yetu ni kuinspire the world.
Ni kuinspire the world, kuionyesha dunia kwamba ni kitu gani tunataka kukifanya kutoka ardhi ya Tanzania, lakini tunafanyaje ili tunawa-inspire vipi dunia? Tunawa-inspire vipi dunia kwa kuwa na management moja kali, moja bora, tunakuwa na management bora, kuwa na uongozi ambao unajitambua na unaofanya kazi, lakini kuwa na matendo ambayo yanaweza yakaisaidia hiyo vision yetu kwenda mbele. Si lengo letu mama ni kwenda kimataifa. Sasa hivi ni tumepata mwaliko wa kushiriki mashindano ya East African Cup. Utaona ni sio jambo dogo. Sasa tunatoka East African Cup tunakwenda juu zaidi, you know, academy ni tournaments, no? Academy ni mashindano. Sasa hivi tutatoka ngazi ya East Africa, lakini pia tutaenda worldwide, tutaenda kidunia zaidi. Kwa hiyo usishangae kukawa moja ya academy ambayo itakuwa ya kwanza kushiriki kombe la dunia hivi karibuni.
Shabani, vijana ambao wanashiriki, pengine mna mpango mikakati ya kuwasaidia kuelekea katika vilabu vikubwa hapa nchini na hata nje ya mipaka ya Tanzania, na utaratibu ambao mmeujenga upoje kwa yule anayetufuatilia hivi sasa?
Sisi tuna utaratibu kabambe. Kwanza tuna makochi ambao wanatambulika, coach wanatambulika, na tunao uongozi unaotambulika, yani unaofahamika na wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo sisi kwenda kimataifa, kuwachukua vijana kwenda kimataifa hatuhisi ni jambo gumu, ni swala la muda tu ambalo tunaliomba na tunatakiwa kuwa na subra, tusubirie muda, lakini soon mtaisikia City Sports Academy ikiwa kwenye anga za kimataifa na vijana wengi kutoka kwenye anga za kimataifa. Brother, sisi ndo waendeshaji wa mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhani Cup kwenye department ya senior, na hivi leo tunamzungumzia Selemani Mwalimu ambaye anakiwasha kwenye nchi ya Morocco, Wydad Casablanca, na utakuwa shahidi Morocco na Wydad wanashiriki kombe la dunia la klabu na Selemani Mwalimu ni mmoja wa wachezaji ambao wapo kwenye timu ambayo itashiriki kombe la dunia. Kwa hiyo utaona kwamba nguvu zetu zimepenya vipi kwenda anga za kimataifa. Sasa itakuwaje kwa hii academy ambayo msishangae kuwaona vijana wetu wakicheza kombe la dunia. Hayo ndio ambayo tunaweza tukawaahidi. Sasa hatuna tu Selemani Mwalimu, tunao akina Nangu ambao wapo JKT, lakini tunao vijana wengi lukuki kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo hili la academy si swala la gumu, ni swala la muda tu, ni swala la subra. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania, lakini niwaambie wapenzi na wanazi wa City Sports Academy wakae kwa kutulia, muda ukifika watayaona maajabu na mapinduzi ya kisoka nchini Tanzania.
Asante sana Shabani kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Na ni rais huyu wa City Sports Academy akizungumza nasi kwa njia ya simu. Kubwa zaidi ni kutanabaisha ile mipango mikakati ya taasisi hiyo kuelekea katika michezo ambayo wanakwenda kushiriki pale Moshi. Na hapa nimeungana naye, huyu ni Shabani Amir Mwanga ambaye yeye ndiyo rais. Mimi naitwa Rashid Mchobe na hii ni Nakivona Media. Asante, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili uendelee kupata mengi mazuri.